Yesu Kristo atukuzwe, makuhani wa kifalme. Leo ni siku nzuri ya tarehe 28 ambayo tuko kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sila maeneo ya kwa Wagogo, Boko kwa Wagogo. Tuko na mtumishi wa Mungu Sila Mtui, tuna mkesha wa kufufua kila kilichokufa. Hivyo popote pale ulipo mtumishi wa Mungu na kusii kuhani wa Bwana, karibu kwenye mkesha wa leo, mkesha wa kufufua vilivyokufa. Yawezekana ndoa yako imekufa, watoto wako wamekufa, mume wako haeleweki, anakunywa pombe, analewa sana, vipaji vyako vimekufa, ulikuwa muombaji lakini huombi tena. Sikiliza nikwambie, popote pale ulipo mtazamaji, mpenzi mtazamaji, msikilizaji, popote pale unapotutazama, unapotusikiliza, ninakukaribisha kwenye mkesha huu ambao uko Boko kwa Wagogo kwa mtumishi wa Mungu Sila Yona Mtui. Tunako hapa siku ya leo, tunamkesha, tunamtukuza Mungu hapa. Hebu njoo kwenye huu mkesha uone Yesu atakavyokufanyia. Yesu atatenda. Yesu wa mtumishi wa Mungu Kuhani Sila ni Yesu anayeinua, ni Yesu anayeponya. Usipende kusimuliwa. Ninakukaribisha kwenye huu mkesha mzuri ambao unaendelea mahali hapa Boko kwa Wagogo kwa mtumishi wa Mungu Sila Mtui. Ninakukaribisha sana. Tunawapenda popote pale mlipo. Ninakusii, karibu sana. Haujawahi kupata uponyaji, haujawahi kukutana na Mungu, nataka nikwambie njoo kwa mtumishi wa Mungu Sila Mtui, yuko Boko kwa Wagogo. Hebu nikupe maelekezo. Wewe unayetokea mjini, hakikisha umefika Mwenge au Makumbusho, panda gari linaloelekea Bunju, mwambie konda nishushe kwa Wagogo. Wewe unayetoka Bagamoyo, panda gari linaloelekea Makumbusho, mwambie nishushe kwa Wagogo. Utashuka hapo, mkono wako wewe unayetaka unayetoka Bagamoyo, ukishuka tu rudi nyuma kidogo, utaona kanisa kubwa ambalo linaonekana liko mkono wako wa kushoto. Lakini wewe unayetokea mjini, basi ukishuka hapo kwa Wagogo, basi ukitazama ng'ambo kidogo, utaona kanisa hapo kubwa lenye paa refu sana. Kuna makanisa mawili, lakini angalia kanisa lenye paa refu ambalo liko nyuma ya miembe. Utakuta hapo, utamkuta mtumishi wa Mungu Sila Mtui yuko hapo, ambaye anamtukuza Mungu kwa kweli. Usipange kukosa. Njoo kwenye mkesha mzuri kabisa. Lakini kabla, hebu njoo sasa, nataka nifuatilie. Naitwa Christina Mlomo kutoka hapa kwa Sila Mtui. Nataka kupiga story na mtu mmoja aniambie mkesha wa leo anauonaje na pia amejiandaje. Mtumishi wa Mungu Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Ana Jeremia, natokea hapa hapa sehemu inaitwa Boko kwa Wagogo.
Ametokea maeneo haya ya Boko kwa Wagogo. Mkesha wa leo, Ana, unauonaje na umejiandaaje juu ya huu mkesha?
Mkesha wa leo ni mzuri sana, ni mzuri sana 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 tena sana. Nimejiandaa kupokea uponyaji, ufungulivu na kile ambacho nilipoteza katika maisha yangu natumaini nitakipata kupitia mkesha wa siku ya leo.
Mkesha wa leo ni wa kufufua vile vilivyokufa. Je, wewe unasemaje juu ya kufufua vitu vilivyokufa katika maisha yako au katika jamii? Unawaambiaje watu? Maana mkesha wa leo ni wa kufufua vitu vilivyokufa.
Mimi katika vitu vilivyokufa katika maisha yangu, ninatamani sana Yesu apate kufufua kipawa changu ambacho alinipa toka nimezaliwa kwa mama yangu. Natamani vile kifufuke, kama ni cha uimbaji niweze kumtumikia Yesu kupitia uimbaji.
Je, ulishawahi kukutana na mtumishi wa Mungu huyu Sila Mtui ofisini kwake ukapata kuonana naye?
Amina, nilishawahi kukutana naye.
Je, kuna mambo alikwambia? Je, ulijisikiaje mtumishi wa Mungu alivyokuambia hayo mambo mazuri akaona? Maana huyu ni muonaji, ni mtumishi wa Mungu ambaye anaona. Ukifika tu ofisini kwake huwezi kujielezea, bali yeye atakwambia maisha yako jinsi yalivyo. Je, wewe ulivyoambiwa na mtumishi wa Mungu mambo ya nyumbani kwako ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia furaha sana, nilifurahi sana maana nilikuwa mtu ambaye nilikata tamaa kwenye maisha yangu, lakini nilipofika kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sila Yona Mtui, akaweza kunielezea chanzo cha tatizo langu na pia nimepata kufunguliwa kupitia yeye.
Asante sana Ana, karibu sana kwenye ibada Ya usiku wa leo, usiku ambao hautakaa usahau, kwa ajili ya kufufua vile vilivyokufa. Asante sana Ana, asante sana Ana, asante sana popote pale unaponisikia wewe uliko, popote pale unaponitazama, basi nikukaribishe sana kwenye mkesha huu wa ambao uko Boko kwa Wagogo kwa mtumishi wa Mungu Sila Mtui. Nakukaribisha sana, karibu sana popote pale ulipo. Asante sana. Naitwa Christina Mlomo.